Yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikiwa na kufanikisha kukimbia kilomita 10. Official zilikuwa 5 lakini tulipotea porini huko katikati ya msitu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru waandaaji. It's an amazing experience. Sikutegemea kabisa. Nimeshashiriki mbio kadhaa kadhaa, lakini sikutegemea kama naweza nikapata kitu kipya kwenye mbio hizi. Ni mbio ambazo ukiacha tu ni mbio za msituni, lakini pia zilikuwa zinachangamsha kiaina fulani. Kuna mazingira ambayo unapita kwenye miinuko, kwenye mito. Kwa hiyo yani niseme tu nimefurahi sana kushiriki mbio hizi na niwapongeze sana waratibu. Lakini above all niwapongeze sana waratibu ambao pia wamepanga hizi routes. Unajua nilikuwa nakimbia na kamati yangu ya usalama, ndio watu ambao nilikuwa nawajua wakati tunaanza hapa. Lakini unfortunately huwezi amini, nimemaliza nikiwa najuana na watu wengi sana. Hapo katikati kuna huyu hapa ndugu yangu huyu, tumekutana zaidi ya mara 4 katika mbio. Kwa hiyo ni mbio ambazo kiukweli zimenikutanisha na watu wengi. Yani sasa hivi na hapa nikisimama nazungumza na watu wengi sana ambao kiuhalisia tumekutana kwenye vikwazo ambavyo vilikuwa ni part ya hii route. Kwa hiyo niwapongeze sana TFS kwa kuendelea kutunza na kulinda msitu huu. Wewe hujakimbia, ungekuwa umekimbia, ungekuwa huko ndani ungeona ni namna gani huu msitu ni mzuri. Kuna sehemu unapita ni katikati ya msitu unakutana na fog. Yaani ni saa 2 ama saa 3, lakini hapo katikati unakutana na fog. Hii hali ya hewa ambayo unaiona hapa, hapo katikati ukifika kuna sehemu ni baridi na ni fog imeteremka mpaka chini. Kwa hiyo niwapongeze sana TFS, niwapongeze pia waratibu ambao wameratibu mbio hizi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vitakwenda kuufanya msitu wetu huu kuongezeka na thamani kwa maana ya utalii. Wapo ambao wamekimbia leo hawajawahi kufika katika msitu wetu huu, na kama mnavyojua hichi pia ni moja ya vituo vyetu vya kitalii.
Tunaomba njia ya medali ili wale wanaoweza maliza waweze kupata huduma ya kupewa medali.
Kwa hiyo hata hao ambao wamekuja niwaombe pia wakipata siku muda basi waje watembelee kivutio chetu hichi.
Tunaomba hii njia iwe wazi, ukishapiga picha.
Niwapongeze pia, niwapongeze waandaaji. Ile falsafa ya utalii wa michezo ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaizungumzia na akizungumzia inarusha, basi hiki pia ni moja ya chanzo cha utalii wa michezo. Kwa hiyo kwa wale ambao tumeshiriki leo katika mbio hizi, ama hakika tumetalii kimichezo, na niwaombe pia Watanzania, niwaombe pia waandaji wa mbio hizi za marathon hizi mbalimbali wasisite kuja kuandaa mbio zao hapa, kwa sababu ni moja ya utalii wa michezo ambao mkimbiaji ama Mtanzania anaweza akaupata akishiriki mbio katika msitu wetu huu wa hifadhi wa Meru. Asana Meru, karibuni sana Arumeru, karibuni sana Arusha, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku chini kwenye huu msitu kuna vivutio vya aina nyingi. Kuna game park hiyo hapo ambayo yupo mwekezaji amewekeza, unaweza ukaendesha zile motorbikes za miguu minne, unaweza ukafanya utalii mbalimbali wa kimichezo hapo. Kuna darts, kuna talii nyingi, kuna zip line zile unaweza ukapanda kamba, lakini pia katika eneo hili kuna utalii wa misitu kama unavyoona, hili eneo lote limezungukwa na misitu. Kwa hivyo wale ambao wanapenda kufanya utalii wa misitu wanaweza wakaja hapa wakafanya utalii mzuri wa misitu na msitu ambao uko very natural. Na kwa wale ambao hawajui pia wangependa kufahamu, wenzetu hao wakati wana utaratibu wao wa kuandaa hii misitu, wakati wa awali ngazi ya mwanzo kabisa wanawakaribisha basi na hao wakazi ambao wako jirani wanafanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea huko ukashangaa ukakutana na shamba zuri la strawberry, ukakutana na shamba la mihogo, ukakutana na shamba la karoti, na liko katika mwinuko na inaleta haiba na muonekano mzuri sana wa mlima. Lakini pia kuna kivutio cha waterfall zipo hapo, aina ziko stage mbili, ipo stage ya kwanza na ipo stage ya mwisho kabisa, unaweza ukaona waterfalls na very natural na iko katika mandhari mazuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Tango, ni afisa mhifadhi mwandamizi kutoka TFS. Leo tuko hapa Meru katika tukio letu la Meru Adventure Race ambayo ni linaingia katika msimu wake wa tatu. Hili ni tukio moja kati ya matukio mengi ya aina hii ambayo sisi TFS Tunayafanya na tunayaratibu kwa kushirikiana na wadau. Kwa hiyo hili ni tukio, ni msimu wake wa tatu, na kama nilivyosema ni mojawapo ya matukio mengine mengi ambayo tunayaratibu sisi TFS kwa kushirikiana na wadau kuhamasisha utalii. Na kama mnavyoona, tunafahamu mbio ziko nyingi kwa sasa tunavyozungumza, ziko nyingi tu humu nchini, mbio zikiwa na message mbalimbali, lakini sisi kampeni yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mbio hizi zinafanyika katika maeneo haya ambayo yako yamehifadhiwa, na kama utavyoona kwenye message yake imeandikwa "Go green and explore life in nature." Maanake tunataka tufanye mbio ambazo mtu unakutana moja kwa moja na ile wa nature kama unavyoona humo watu wanakimbia msituni, wanapita kwenye maporomoko ya maji. Sasa imagine watu hawa, kila mtu akirudi huko anakoenda, message hii inawafikia watu wangapi? Kwa hiyo tukio la Meru kwa leo, tumeona pia awamu hii tume introduce vikwazo, obstacle, na obstacle hizi, vikwazo vyote vimewekwa katika maeneo ya kimkakati kwamba unapita kwenye maporomoko ya maji, unapita kwenye vikwazo mbalimbali. Lengo ni nini? Kwamba vikwazo hivi hauwezi kuvitengeneza vikwazo vya namna hii katika maeneo ya mjini, lakini angalau huku tunaona vimetengenezwa katika mkakati ambao unakupeleka kwenye eneo ambako kuna maporomoko ya maji, kuna vivutio vingine unaviona huko, na ili ukitoka hapa utoke na uzoefu au experience ya tofauti na namna ambavyo umekuja.
Kwa majina naitwa Xavier Tobias Chua. Natoka Quality Sports Promoter ambao kimsingi ndio waandaaji wa hii mbio ya Meru Forest 2025 tukishirikiana na TFS, wakala wa misitu. Sawa. Kwa kifupi ni kwamba leo tume introduce category nyingine moja mpya ambayo inaitwa obstacle race au mbio ya vikwazo, na tumeona katika usajili pia imeweza kufanya vizuri, na tumeona watu wengi wamekuwa more interested kwa sababu walikuwa wanaona jinsi ambavyo tuna advertise kwenye mitandao mbalimbali, kwenye media na pamoja na vyombo vya habari ambavyo tulikuwa tunafanya nao kazi. Obstacle race ni mbio ambayo tumeona ikifanyika kwa wenzetu huko Ulaya. Tumeona wenzetu jinsi ambavyo wanafanya, na sisi tumetafuta wataalamu kutoka Ulaya, wamekuja, wameshirikiana na wao kwetu ambao tunao hapa, wameweza kutengeneza vile vikwazo ambavyo vinatakiwa katika viwango vya hali ya juu kabisa, na kama mlivyosikia pia wale ambao wamemaliza hii obstacle race, jinsi ambavyo wameona kwamba ni challenge, lakini wamesifia na wamekuwa more excited na wanatuahidi tena kuendelea kuja kwa ajili ya mwaka kesho.